Naam, karibu Free Learning Skills kwa ajili ya kujifunza tutorial kadha wa kadha kuhusiana na masuala ya kiteknolojia na elimu pia. Lakini tutajifunza katika tutorial hii, tutajifunza namna ya kuweka vocha katika simu yako bila kutumia button au kubonyeza bonyeza katika, yani kutumia phone applications. Mfano kutumia hizi namba, kwa hutotumia hizi namba kuandika maybe kuanza nyota 104 nyota, kisha zikafuatia zile tarakimu 14, ikafuatiwa na tarakimu 14, kisha baada hapo ujiweke reli. Kwa hapo maybe mathalan uweke hizo namba alafu baadaye ujiweke. Kwa hiyo hii itakusaidia kurahisisha kuepukana na mfumo huu, na kama una haraka unaweza kutumia hivyo, ukawa ni miongoni mwa njia za kurahisisha namna ya kuweka vocha katika simu yako. Kwa hiyo leo tutajifunza namna ya kuweka vocha ya Tigo katika line yako ya Tigo, lakini kwa kutumia application moja hivi ambayo yenyewe unatumia una scan vocha yako ama zile tarakimu 14 za vocha yako. Kwa hiyo zile tarakimu ambazo huwa zinakaa katikati ya nyota 114 nyota, zile tarakimu zinazofuatia, kisha hizi tarakimu 14 ambazo unakuangua katika vocha yako, hizi ndizo zinazotumika pia kuwa scanned, kisha zinatumika kuingiza kuweka vocha katika simu yako. Sasa tutajifunza tu namna ya kutumia hii application. Application inaitwa King Recharge Kit. Nitaifungua hii hapa. Kwa hiyo nitarudi, yenyewe inaonekana hivi. Yenyewe ni hii hapa, King Recharge Kit. Yenyewe ni hii hapa, King Recharge Kit. Kwa hiyo nitaifungua hii application, kisha baada hapo tunaona inavyofunguka. Na kwa hapa itafunguka hivi, Recharge King Fastest Top Up. Kwa hapa inaonyesha namna. Kwa hiyo hapa katikati ndio site ya kuscan vocha ama zile namba za vocha ambazo umekwangua katika vocha yako. Kwa hiyo hapa itakusaidia kama ni usiku kwa kama hivi, naweza nikazima kwa hapa nitakuwa nimezima hata, lakini kuna alama hii, kuna kama torch hii hapa, ukiklik hapo itawaka. Kwa hiyo tutabonyeza hapa, iko imewaka. Kwa hiyo kama kuna vocha huko chini, kwa hiyo hii ina vocha ya shilingi 1000 hii hapa. Kwa hii kama inavyoonekana hapa, hii ni vocha, lakini kwa hii ndio itakayokuwa scanned zile tarakimu. Sema hizi za huko haziwezi kuwa scanned kwa sababu hizi ni picha. Kwa hiyo tarakimu hizi za huko ndizo zitakazo kuwa scanned ambazo zinaonekana hapa. Kwa hiyo tutaziweka vizuri hizi baada ya kukwangua hizi tarakimu za hapa ndizo zitakazo kuwa scanned na kuweka vocha yako kuingia katika simu yako. Kwa hii ni vocha ya Tigo ndio utakayoitumia kwa ajili ya kuongeza vocha katika line yetu ama katika simu yetu. Cha kufanya utakwangua vocha yako kama hivyo. Baada hapo kwa unaweza kazima kama mwanga upo, au kama mwanga hakuna unawasha. Kwa hiyo hapa mimi mwanga upo, kwa nitakachokifanya nitazima hii. Nitazima hapa, nita click hapa nitazima. Kwa hiyo nitakachokifanya nita click nitazima. And then nitakuingia hapa, nitascan hizi vocha namba ambazo zilikuwa zimefichwa, nitaweka hivi. Kwa hadi hapo imescan tayari. Ukiangalia vocha namba ambazo zipo hapa na hizi za hapa, ni kuna namba ambazo zingine hazijachukuliwa. Kwa hiyo hapa nikiclick okay haiwezi kukubali. Kumbuka hapa imeishia na 25, 25 imeishia hapa. Hizi namba za huku mwishoni hazijachukuliwa. Kwa lakini kwa hiyo imeishia katikati. Kwa hiyo namba hizi hazijatimia. Kwa hiyo haijaweza kudetect hizi namba za hapa. Kwa hiyo cha kufanya nitarudia tena, nikisema niende mbele, niruhusu, nikiclick okay, haitokubali. Kwa hiyo cha kufanya nitaklik hivi kutuone kwamba sawa ni line ya Tigo. Kwa hiyo nitaklik hakikisha kwamba hii alama ya tiki imekaa kwenye line husika. Kwa sababu hii ni vocha ya Tigo, basi nitaklik kwenye line ya Tigo. Nitaklik okay, top up bill itakuwa ina recharge USSD code is running. Tusubirie matokeo. Vocha imekubali, lakini vocha haiwezi kukubali. Kadi uliingiza imekwisha tumika. Kwa hiyo imetumika, ingia kimakosa. Na hii vocha imetumika lakini tarakimu zote hazijasoma. Kwa hiyo hazijawa scanned. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba tarakimu zote zinakuwa scanned kama hivi.
Kwa hapa imechukua zote. Kwa hiyo nita click OK. Basi baada hapo nita click kwa sababu tiki hii alama ya tiki ipo kwenye line ya Tigo, basi nitakuja kuclick pia na hapa hivi. Nita click OK. Basi continue recharging, hii ina run, USSD code is running. Baada hapo inaniambia vocha yako ambayo nani ambayo umeingiza imekwisha tumika. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ya kutumia hii application ambayo inaitwa, ambayo inasomeka kama Recharge King. Hii hapa. Kwa hiyo inapatikana katika simu ya Android. Hii ni simu ambayo natumia kurekodia hii tutorial, ni Tecno WX Lite ambayo ndio naitumia kwa ajili ya kurekodia hii tutorial. Kwa hiyo kwa hapo ndio namna ya kutumia hii tutorial katika masuala ya kuchaji simu yako. Kwa hiyo tuna kuchaji simu, tunazungumzia kuchaji line yako kwa kutumia vocha, yani kuongeza bili katika line yako. Kwa hiyo hii ni namna simple tu ya kutumia hii application ambayo ni Recharge. Kwa hiyo yenyewe inaonekana iko hivi. Kwa hiyo hizi mabana pembeni inaonekana kuna inafanya kazi ya kuscan. Kwa hiyo unaweza kutumia application hii ama tutorial hii ukashare kwa wengine pia kwa ajili ya kupata ujuzi kama huu katika kufanya operation, kuepuka kutumia muda mwingi kuingiza vocha katika simu. Kwa hiyo asante. Pia unaweza kuwahabarisha wengine kama mtu ana tatizo la macho anahitaji kuwekeza kwa vocha na hii application nayo, basi anakwangua na anahakikisha anaweka vocha kwa urahisi. Kwa hiyo isimpe shida sana mtumiaji wa simu. Kwa hiyo teknolojia imerahisisha mambo. Asante, karibu tena.